Ni katika mkutano wa 20 wa wahandisi, na hapa ni katika baadhi ya mabanda ambapo wanaonyesha shughuli zao kupitia taasisi mbalimbali. Tuko katika banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutazungumza na mhusika hapa atueleze nini wanaonyesha na nini hasa faida za wao kushiriki mkutano huu. Karibu.
Asante sana, naitwa Astony Nyenyembe kutoka ndaki ya uhandisi na teknolojia ya Chuo Kikuu Dar es Salaam. Sisi Chuo Kikuu Dar es Salaam kama sehemu ambayo ni kitivo cha kupika wahandisi Tanzania, tuna College of Engineering. Kwa hiyo tumeshiriki kwenye maonyesho haya ya 20 ya wahandisi kwa ajili ya kuja kuonyesha teknolojia mbalimbali na kuonyesha namna gani tunawaandaa wahandisi wetu kwenda kwenye sehemu ambayo dunia inataka kwa mahitaji ya sasa. Ndiyo, kwa hiyo tumekuja na bidhaa mbalimbali ambazo zimetumia akili au knowledge ya uhandisi kuzitengeneza. Tuna mashine ya kuchenjua dhahabu kwa wajasiriamali, tuna mashine za kusafisha mafuta ya mawese ambayo pia maeneo kama Kigoma na maeneo mengine wanakuwa wanazihitaji, lakini pia tumewaleteeni tena gari ya umeme. Ndio, kwa hiyo ndio teknolojia ambazo tumekuja nazo katika maonyesho haya ya 20 ya wahandisi. Gari hii ya umeme kama mmeona ni hii ambayo imesimama hapa nyuma, na faida yake kubwa ambayo naweza nikaeleza kwa sasa Watanzania wote wakafahamu ni kwamba wiki moja au mbili zimepita, tumeona bei za mafuta zinazidi kupanda. Mafuta yamefikia actually kama shilingi 3000. Lakini 3000 hiyo ni kwa lita moja. Sasa kwenye teknolojia hii tuwaonyeshe kwamba Chuo Kikuu tumejizatiti kuwapunguzia makali ya maisha wa Tanzania. Shilingi 3000 ambao unanunua lita moja ya mafuta, ukiweka kwenye gari hii tuliyoitengeneza sisi, utatembea kilomita 100 kwa umeme wa shilingi 3000. Ndiyo, gari hii unaichaji kwa umeme wa unit 8. Unit 8 za TANESCO utazinunua kwa shilingi 3000. Gari yetu itajaa chaji na itatembea kilomita 100. Ndiyo.
Je, imeshaanza kutumika?
Yes, gari hii mpaka sasa ipo kwenye majaribio kwa sababu tunaita ni prototype, na Dar es Salaam hii imekwisha tembea kilomita 1024 kwenye barabara zetu. Kwa hiyo ukichukulia huo mbali ni kama Dar es Salaam unakaribia hata Mwanza kutoka Dar es Salaam, ndio, lakini tumetembea kwenye barabara zetu.
Sasa nini unawaambia? Pengine kuna wanafunzi wanahitaji sasa hivi wanatafuta vyuo, akija mfano UDSM nini atafaidika yeye?
Yes, hii tu ni kidogo kuonyesha kwamba Chuo Kikuu sasa tuna jitihada za kutanua wigo wa teknolojia. Kwa vijana wote waliopo majumbani au wanaotaka kwenda kusoma Chuo Kikuu Dar es Salaam, tunawakaribisha sana College of Engineering, wafike pale. Kuna fani mbalimbali, sababu hii gari mpaka unaona imesimama sio fani moja. Kuna electrical, kuna mechanical, kuna mambo mengi unaona ambao fani mbalimbali zimehusika kutengeneza hii gari. Ndio, kwa hiyo wakaribie kwenye kitivo chetu au ndaki yetu ya uhandisi, wanaweza wakajiunga na sisi.
Mmekuwa mnashiriki mkutano na maonyesho haya ya wahandisi ambayo hufanyika kila mwaka. Nini faida yake?
Faida ni kubwa kwa sababu unapokutana na wahandisi na wengine huenda umewapika wewe na wengine wametoka vyuo vingine, kwa hiyo wakija hapa sasa wanakuja kuona sasa namna gani tumeendelea, na wakati mwingine wao pia wanaweza wakatukosoa. Kwa hiyo kuna input tunazipata kutoka mawazo tuseme tofauti tofauti. Kwa sababu wahandisi unajua ni wengi, wengine wamesoma nje ya nchi, wengine wamesoma vyuo tofauti na UDSM. Kwa hiyo akija hapa unamsikiliza mtu anakupa wazo ambalo wakati mwingine linajenga, unaona. Kwa hiyo kumekuwa na uboreshaji mkubwa sana wa kazi zetu tunazozifanya.